Oya, filamu inafunguka. Tuliweza kuishia pale ambapo chifu aliweza kuzungumza na kina Eno na mama yake kuwa wataenda kuishi nyumbani kwake, na hapa Eno akanamwambia mwenyekiti, nashukuru sana kwa kutusaidia. Msijali, basi ingieni kwenye gari hapo, mtaenda kuishi nyumbani kwangu kwa sasa. Wewe na mama yako twendeni mkaishi. Basi waliweza kushukuru kweli kweli pale, wakapiga goti na chifu akawaambia msipige goti, nyenyukeni tuondokeni. Moja kwa moja wakaweza kuondoka na wakafika hapa kwenye hekalu. Moja akana mshukuru hapa chairman. Chairman akamwambia msijali, hii ni kawaida yangu na nyie ni wananchi wangu, lazima niwapambanie. Si unajua niko hapa kwa ajili yenu. Sawa. Mdoa akana kuja mtoto wake anaenda kwa jina la Emina. Mimi nakauliza, baba, unaruhusuje hawa mende kuishi ndani afu ni wanakijiji maskini? Baba, kwa nini unanifokea? Hey, anakufokea tena Mdingi. Mdingi akasema, hivi wewe mtoto, hebu tengua kauli zako. Hawa ni wananchi kama wewe tu. Kwani wakiishi hapa kuna shida gani? Baba, mimi sitokubali kuona mende anakuja kuishi ndani hata siku moja. Upande wa pili tunakutana na ubi mkubwa ambaye sasa anaenda kwa jina la Hilda, na huyu ni mfanyakazi wake. Moja kwa moja akanamwambia, hebu nibebee mkoba wangu upo humo ndani kwenye gari. Basi anavyobeba huu mkoba, mwendo wake tu unanikosha. Cheki anavyotembea mzee baba. Baba kamnasa mtoto wake kibao. Muda huo anaingia mke wake na anamtuliza pale. Mume wangu, unamsubutuje kumpiga mtoto wako na wakati umemzaa mwenyewe? Ndiyo mama, mwambie amenipiga. We, tena nitakuongeza vibao. Anawezaje kusubutu kuwatukana wananchi wangu? Mwanangu, hebu ondoka hapa. Akamwambia karibuni, jisikieni mko huru. Asante ma. Basi akamwambia kuwa wanangu nendeni tu. Basi huyu mama akaonesha roho nzuri hapa. Haya, wamefikishwa kwenye chumba hiki. Mama akanazungumza, mwanangu, inakuwaje kwenye hiki chumba, mbona kama ni hekalu? Ana na yeye akasema, aise, yani mmeweza kupata bahati kuweza kupokelewa na huyu mama mke wake mwenyekiti. Lakini yeye alikuwa na wasiwasi. Mama akasema, msiwe na wasiwasi wanangu, tumeshakaribishwa hapa, kwa hiyo tutakuwa tunaishi hapa. Kweli Ana, nakushukuru sana rafiki yangu kwa kunipa mawazo. Basi ngoja mimi niondoke, lakini ngoja nikusindikize. Ah, we baki tu na mama yako. Ana akaweza kuacha pale. Mama aliweza kufurahi kweli kweli. Basi wamefika huku ndani, mke wa mwenyekiti akawa anampapasa pale mume wake. Mume wangu, kwa kweli nataka kukuuliza jambo. Kwa nini umeweza kuwaleta hawa humu ndani? Nataka kuelewa. Nimewaleta kwa sababu watatusaidia kazi za ndani. Jamani, mume wangu ni mzuri wewe. Kwa hiyo hawa watakuwa wafanyakazi wetu ama unamaanisha nini? Basi upande wa pili huku tunakutana na Lilian. Lilian ni mwenye mawazo kweli kweli, anatumia vidonge, sijui anasumbuliwa na ugonjwa gani. Muda huo mume wake Sama akawa anakuja hapa. Sama akamuuliza, hiki ni nini mke wangu? Kwa hiyo siku hizi unatumia dawa ambazo hazijaandikwa. Unaweza ukaniambia ni dawa za nini hizi? Niambie, mbona unashindwa kuzungumza? Mume wangu, hizo ni dawa, nasumbuliwa sana na tumbo. Ni dawa tu za unasumbuliwa na tumbo? Tumbo gani nakusumbua muda wote? Au ndio maana uzai watoto? Unatumia tu hizi dawa muda wote. Hebu niambie hizi dawa za nini? Basi akaweza kumfukuza pale na akasema wataenda hospitalini kupima kujua hizi dawa za nini. Huku nyumbani tunakutana na mama anampa kinywaji mtoto wake. Akamwambia, mwanangu, sasa hivi kila kitu kitakuwa sawa. Mama, unafikiri ni sahihi kuwaleta mende hapa kuishi ndani humu? Mama akasema, usijali mwanangu, tutahakikisha tunawatesa. Oh, kumbe ndio lengo. Ndiyo mwanangu, ili ndio lengo. Kwa hiyo usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Yaani awamu hii hawatatoboa hata kidogo. I love you mwanangu. Akambusu pale mama akawa anaondoka zake. Basi wamepanga mipango yao bwana. Mida usiku yeye Eno pamoja na mamake wao wanafanya usafi ili kuwalizisha hawa ambao ni matajiri wao. Moja kwa moja mama akamwambia, mwanangu, acha kulalalala, njoo tufanye usafi kila kona, maana hii nyumba ilikuwa chafu kweli kweli. Lakini ma, nimechoka, twende tukapumzike basi, tutaendelea hata kesho sehemu ambazo zimebaki. Twende tukapumzike. Basi mama akasema kwa sababu tayari kumesha kuwa usiku, twende tukapumzike. Aya, mida usiku saa 6 huyu mfanyakazi anakuja kuwaamsha. Hey, madam, kwa nini mmelala sasa hivi? Amkeni, amkeni. Hivi mnajua madamu Hilda inatakiwa kiamka saa 12 akute nyumba imesafishwa. Hebu fanyeni haraka, fumbeni mdomo wenu hiyo. Sawa? Yeye Eno akasema kuwa basi yeye ataenda kufanya usafi, amwache mama yake alale. Naomba mwache mama alale, nitaenda kufanya usafi mwenyewe. Wewe unasema nini? Hebu amkeni wote.
Mwanangu, acha tu twende nikakusaidie. Basi mpaka asubuhi wameweza kufanya usafi, wamechoka kweli kweli. Hasa muda wamepumzika, mama akawa anamwambia, mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa, tuendelee kuvumilia. Muda huo anakuja mfanyakazi hapa anamwambia, hivi mna akili? Hebu twendeni kule, mpumbavu zenu nyie, twendeni kule mkazungumze na Madamu Hilda. Yaani nyie mnafanya kazi kwa kutegea. Yaani hapa hakuna kupumzika, ni mwanzo kazi mpaka mwisho. Hebu twendeni, nyenyukeni, nyenyukeni, twendeni. Moja kwa moja anakuja kwa bosi wake huku. Bosi, nimewakuta hawa wamekaa tu wafanye usafi. Basi akawaambia, chuchumeni chini hapo. Eno na mama yake wakawa wanachuchumaa pale chini. Huku mama akawa anawaambia kuwa, hivi kilichowaleta hapa ni nini? Ni mapumziko. Mnafikiri mmekuja honeymoon hapa? Hebu sikilizeni, msijifanye kwamba eti mmekuja hapa ni sehemu ya mapumziko. Hii sehemu mmekuja kufanya kazi. Ndio ma, tunaelewa tumekuja kufanya kazi. Ni kweli mama, sisi tulikuwa tunafanya kazi tu. Kazi gani hiyo mnafanya huku mnaongea, mnapiga piga story? Hebu sikilizeni. Sasa nataka mfanye usafi nyumba nzima hii. Ndio ma, tutafanya. Muda huo akiwa anawaambia huku anawakashifu, anawatupia maneno ya kikejeli. Hivi nyie mlikuwa mnafikiri tu mnakuja kula bata. Sasa sikilizeni. Yaani nikiwakuta tena muda mwingine umepumzika, basi mtarudi kuishi kwenye pagara lenu ambalo limeungua moto. Basi yeye mama akawa anaondoka pale. Huku mfanyakazi wake na yeye akawa anavimba pale kama Michael Jackson. Akasema sikilizeni, umeona huu ndio mwendo wangu. Basi akawa anaondoka pale. Sasa leo huyu mama Hilda aliweza kutembelea kwenye mjengo wa kina Lilian, amekutana na watoto. Jamani, nataka kuzungumza na mama yenu huyo wa kambo, yupo? Ndio yupo. Muda huo Lilian akawa anapita pale. Basi Lilian anakuja kumuuliza, hey, nini kimekuleta hapa? Umekuja kumfuata nani? Nimekuja kufuata wewe. Jamani wanangu, hebu naombeni muondoke mara moja niongeeni na mama yenu huyo wa kambo. Sawa, si tungoja tukuache. Wewe unafikiri mimi sijui chochote kinachoendelea kuhusu wewe? Unaweza ukaniambia vipi kuhusu mtoto wako yule ambaye ulizaa na mume wangu? Oye, alishtuka kweli kweli hapa Lilian kusikia kuwa huyu mama anajua ukweli wote. Akasema hapana, mimi sijui chochote. Ah, hujui? Mimi najua A to Z kuwa ulizaa na mume wangu Geoffrey. Umeelewa? Kwa hiyo unataka kumaanisha nini? Na nini ambacho kimekuleta hapa? Ndio kilichonileta hicho ni wewe hapo. Alafu sikia, kaa mbali kabisa na mwenyekiti. Yaani ukiendelea kumsogea sogelea mume wangu, basi ujue kabisa mtoto wako nitamwangamiza. Oya, noma sana. Sasa tujui mtoto wake huyo ni nani. Moja kwa moja amerudi huko jikoni, basi akawa anakumbuka mbali kweli kweli. Miaka kama 20 iliyopita nyuma alishaidakaga mimba na akazaa mtoto kabisa. Lakini leo anaitwa mgumba, eti ana mtoto. Kumbe bwana, huyu dada alikuwaga na mtoto kweli kweli, na aliyezaa naye ni Geoffrey. Hapa anatukumbusha jinsi alivyokuwa anampa huyu mama, anamwambia mama, naomba nisaidie, nimepata udhamini huko, nitakiwa niende huko nikaolewe na mwanaume. Kwa yule mtoto ili aolewe na mwanaume ikabidi amtupe polini mazee. Huu muda analia kweli kweli, anajutia, maana hataki kabisa kumdakia huyu mwanaume ambaye yuko naye. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku. Sasa tunakutana na Mina pamoja na rafiki yake Loka. Moja kwa moja wakawa wanapiga story hapa. Oya mwanangu, vipi hii bomba? Muda huu anakuja watoto wa Kishua. Sasa watoto wa Kishua akamwambia huyu mtoto wa Kishua mwingine akamwambia, hey, sasa nyinyi mnapiga zenu selfie, tungepiga pamoja. Muda huu anakuja hapa Eno. Eno akasalimia, lakini akasema we ni nani kwani? Mwana akajibu, huyu ni mfanyakazi wetu, yuko hapa kwa ajili ya kutusaidia. Ndiyo, mimi ni mfanyakazi, kwa hiyo mnahitaji nini niwahudumie? Sisi hatuhitaji kitu bwana. Ndiyo, sisi hatuhitaji kitu, nenda tu. Basi Eno akawa ameondoka pale mazee. Wao wakadai kuwa watatoka out. Sasa unaambiwa kuwa baada ya hapo akaweza kuja kumwambia rafiki yake Ana huko. Ana, nimezaraulika, wananidharau kweli kweli. Ana anacheka kweli kweli. Na akuishia hapo, akamwambia Ana, karibu nyumbani basi utusalimie. Mimi naogopa kuja pale bwana. Yaani wale watoto wa mwenyekiti, yaani na yule rafiki yake ndio wanatuzalilisha kweli kweli. Ni kweli matajiri ndio walivyo. Si unajua watoto wa matajiri wanapenda sana kuzalilisha watoto wa maskini. Basi wakapiga story pale na wakawa na sepa zao. Sasa upande wa pili huku tunakutana na Anita ambaye ndio shangazi yake na Anna. Basi unaambiwa kwa akana anamwambia, sie sikiliza, yani hapa naenda kumuozesha kabisa anti yangu. Si unajua tena. Huyu mama akasema mpumbavu ndio unakuja kuniambia mimi hivi? Wewe mshenzi nini? Akamtukana akamwambia hebu toka, hizo kadi zako unazotuletea kila siku ondoka. Leo Sama pamoja na mke wake Lilian wamefika kwa daktari. Sasa Sama simu yake imeita akatoka mara moja. Daktari anamuuliza, madam, vipi kwa nini unameza vidonge vya kutoa mimba kila siku? Lakini naomba usimwambie ukweli. Kwa nini usimwambie ukweli? Naomba afanye hivyo kwa ajili ya kunilinda mimi.
Kwa hiyo kumbe hii ni siri. Ndiyo ni siri, umwambie tu hivyo ni vidonge tu vya kuongeza damu mwilini na kwamba fanya hivyo dokta. Basi akaweza kumwambia dokta aweze kuongea naye kuwa vile vidonge sio vya kutoa ujauzito. Amekuja Sama hapa akaka, dokta nataka kujua. Ndiyo hivyo ni vidonge vya kuongeza damu mwilini, kwa hiyo ana upungufu wa damu mwilini. Basi Sama akaweza kumwelewa. Leo huku unaambiwa kuwa Eno akamletea huyu mama, madam nimekuletea juisi huku nataka. Juisi? Mimi nikwambia nataka juisi mimi. Mimi nikwambia nataka maziwa, maziwa mgando. Sasa unaniletea mimi juisi, juisi ya nini? Mbona kama unajiongeza pumbavu pumbavu? Kaone kule katoto kama maskini. Sasa wewe mende mdogo, singeenda kwa kuishi huko kwa wanakijiji. Kwa hiyo unang'ang'ania kuja kuishi, mmechoma nyumba ili mjifanye kama hamna makazi mje muishi hapa. Hebu sikia, wewe na mama yako mtafanya kazi mwanzo mpaka mwisho. Si unanielewa? Unanisikia? Nakwambia hivi, yani nyie ni vijakazi wetu. Pumbavu wewe. Hilda akaweza kumtukana kweli kweli na kisha kamwaga ile juisi mazee. Glass kamchoma mguu wake. Muda mtoto wake anakuja Mina anashtuka pale. Mama akana zuga pale. Hii mama, nini kimekukuta? Wewe unawezaje kumpasulia glasi mamangu mpaka kaumia mguu? Naomba nisamee mtoto wa bosi. Mwanangu, hebu nakuomba tu nichukue twende nipeleke chumbani. Hebu kione uko safisha huko haraka haraka. Oya, mama kaigiza kama yeye ndo ameumia mguu mazee. Kumbe aliyeumia mguu hata sio yeye, alikuwa ni Eno. Sasa Eno wakati anatembea hapa anakutana na mwenyekiti. Mwenyekiti anauliza, umefanya nini hapo mguuni? Akasema mwenyekiti, bahati mbaya tu nimeumia kidogo tu. Basi mwenyekiti akamwacha pale na akaondoka zake. Yeye Eno anaenda zake kupumzika chumbani, ila ameumia kweli kweli. Muda huo Mina anakuja ametoka kumsindikiza mama yake, akamwangalia kwa jicho mbaya kinoma noma. Wote wakaangaliana pale. Haya, jamaa akamkadilia kweli kweli. Mshikaji kama kuna kitu anataka kukizungumza hivi, lakini akakausha tu. Sasa mshikaji ni kwamba anamchukia kweli kweli Eno mazee. Na hapa Eno akaja zake mageto huku, basi ametulia zake. Hasa wakati yuko hapa, mamake akawa anaingia huku, ila yeye analia kweli kweli. Mamake anagonga mlango akasema, mama ingia tu, haina shida. Mama akaweza kuingia hapo. Sasa akawa anaongea hapa, hey, jamani kwa nini mimi haya matatizo yote yanatukuta mama? Mama akasema nini kimekukuta? Akasema hamna mama, nitenguka tu mguu kidogo. Mama akamwambia hapana, wewe kuna kitu unanificha mwanangu. Mama, siwezi kukuficha, ni kweli kuna kitu ambacho tu kiliniumiza hapa. Mwanangu sikia, nakupenda sana, mama yako ndakupigania sawa. Basi mama anampenda sana mtoto wake, japo ndio hivi amedumbukia kwenye hatari. Leo mshikaji mwenyekiti amemfuata hapa Lilian nyumbani. Hey, umemfuata nani? Nimekufuata wewe. Lakini mbona kama mikono yako hii ni mtu ambaye anapigwa kila siku? Kwa hiyo kumbe wewe unapigwaga eh? Mwenyekiti akawa anauliza pale. Akasema, hebu nakuomba ondoka kabla mume wangu hajakukuta hapa. Wakati anamfukuza mtoto wa Sama akawa amemuona pale. Moja kwa moja akawa anamfukuza hapo mwenyekiti. Mwenyekiti kabidi tu aondoke, lakini wakati anaondoka akawa anamwangalia pale akamwambia uwe makini. Basi wakati ameondoka, huyu mtoto wa Sama akaweza kumchungulia. Akasema, nitamwambia baba akija. Haya, leo huku sasa unaambiwa kuwa Ana ametembea kwenye mageto ya rafiki yake, akaa naimba pale, anaimba kweli kweli. Wakati amemaliza anakuja rafiki yake Mina hapa anamwambia, wewe mbona piga piga makelele kwenye nyumba za watu? Hata wewe nikuulize, kwani hapa ni kwenu? Mimi hapa nyumba ya rafiki yangu. Pumbavu. Kumbe naona ishi kwenye nyumba ambayo sio ya kwenu eh. Wote wamekutana mazee. Haya bwana, baadaye kidogo mshikaji akawa anamwambia, oe sikia, kuna kile kiana kile ambacho ni kirafiki cha wafanyakazi. Kilikuja hapa eti kinasema mimi naishi kwenye nyumba ya rafiki yangu. Lakini inabidi tuvifanyie kazi viondoke hapa. Mdau anakuja hapa Eno kusafisha mageto. Mwana akasimama pale. Mimi nikamuuliza, hivi wewe nimekuambia mara ngapi kuingia chumbani kwangu? Unanitaka au hebu toka chumbani kwangu usiingie tena. Lakini kuja kusafisha, toka hapa. Basi akaweza kutimuliwa pale Eno aise. Huku rafiki yake akamwambia, da, mwanangu nikauzu kinoma. Sasa mtaani huku tunakutana na Lilian. Lilian wakati anapita mitaa hii anasikia sauti ikimuita, tena sauti ya mtoto mdogo. Yaani hii sauti ni ya mchanga ise, inamuita mama, mama. Time hizo hizo anaenda zake sokoni, mara simu yake kaa inaita hapo. Hasa akawa anajiuliza hii itakuwa ni nini? What is happening? Sasa sauti zote hizi inaonyesha kuna jambo alishalifanyaga hapa mazee. Mdogo ni mume wake alikuwa anampigia kuwa njoo nyumbani. Nakuja, nilikuwa naelekea sokoni. Basi akamwambia kuwa ailisha kwenda sokoni na kuomba rudi nyumbani mara moja, dakika 5 nakupatia. Akawa analia pale, analia kweli kweli. Basi anakumbuka matukio ya nyuma, Aisha hii mtupaga mtoto mazingira haya mazee. Basi alilia kweli kweli, kabidi tu amsikilize mume wake arudi. Huku nyumbani mtoto wa Sama anamwambia, baba, huwezi amini, amekuja chairman hapa na Amezungumza kila kitu kuhusu yeye anampenda kweli Lilian. Sijui ni wapo kwenye mahusiano. Mwenyekiti akasema, kwa unamaanisha Lilian anampenda mwenyekiti? Nashukuru kwa kunipa taarifa mtoto wangu. Aya baba, usijali. Sasa muda huo sasa Lilian hajui chochote, yeye anakuja hapa, amerudishwa kutoka sokoni mazee. Amekaa tu hapo, haelewi kinachokuja kutokea. Sasa wakati yuko hapa akanasikia makelele. Hivi wewe mara ngapi nikwambia acha uhuni? Kumbe wewe unatembea na mwenyekiti? Ah, unaniumiza wewe. Hivi wewe yani unatembea na Geoffrey? Yaani ungeniambia mapema mimi singeweza kukuoa. Sasa kaa naomba msamaha hapa. Naomba nisamee, nikusamee leo utakula mikanda ya kutosha. Yaani haiwezekani. Kwa hiyo wewe unatembea na mwenyekiti kisirisiri eh? Sasa ngoja nikuoneshe. Oya, alimtandika pale bidada Lilian vibaya mno. Huku kwa mwenyekiti yeye akana kumbuka yale makovu ambayo alimuona nayo Lilian. Sasa inamuumiza kweli kweli, maana ni mwanamke ambaye alikuwa akimpenda na hatujui nini ambacho kiliwatenganisha. Basi Geoffrey akamaliza kukumbuka pale mazee. Sasa upande wa mke wa mwenyekiti, yeye kuna mtu anaonana naye hapa, wanafanyaga dili za kuuza watu moja kwa moja. Kumbe mwenyekiti mke wake ni gaidi ese. Akaja hapa, kumbe ni Sama bwana. Sama kauliza, kwani kuna shida gani? Mimi sielewi, nashangaa mume wako amekuja nyumbani kwangu. Yaani wewe ndo nikuulize, mimi sielewi. Ina maana wewe hujui kama huko nyumbani kwenu kuna tatizo? Hivi hujui kama mwenyekiti amezaa na mke wako? Mimi nilikuwa sijui, ndo nimejua mtoto wangu alinipa taarifa kuwa mwenyekiti alikuja nyumbani. Ndio hivyo, hebu sikia. Na vipi kuhusu biashara yetu? Bado hujawateka? Hebu ongeza kuteka wanawake wengine. Sawa, nimekuelewa. Inabidi nifanye hivyo. Na nimetuma kikosi mtaani kwa ajili ya kuteka watoto wa kike. Kwa hiyo nikifanikisha nitakujulisha. Unijulishe haraka na uhakikishe kabisa mke wako arudi tena kutembea na mwenyekiti. Sawa? Ndio, nimekuelewa. Lakini itachukua muda kidogo kwa sababu bado nafanya upelelezi na sielewi kwa nini mwenyekiti ameanza kumrudia tena mpenzi wangu. Basi unaambiwa kuwa huku mtaani mzigo unatutupa, hawa dada wanatembea hapa, kumbe kuna watekaji mazee. Watekaji akasema, hebu njoo tuzuge hapa kama vile tunafanya mambo yetu. Sikia rafiki yangu, yani kwambie, yani DJ Panadol na DJ Dula hawana akili. Muda huo akatekwa mazee. Sasa kumbe Kicha na wenzake walikuja kuwateka mabinti, wakaweza kuwateka pale. Huku nyumbani kwa mwenyekiti tunakutana na bidada tayari wameshavalishwa nguo za wafanyakazi. Yeye na mama yake wamekuwa wafanyakazi bwana. Hasa hapa mtoto wa mwenyekiti akamwita amletee maji. Maji haya hapa. Hivi kwa glasi huoni mpaka unaniletea maji nishike mkononi? Hebu kalete glasi huko. Ah, naomba nisamee. Basi akaenda kuichukua glasi. Haya, anampatia. Maji haya hapa na glasi ili hapa. Glasi? Ili glasi mbona kaa chafu hivi? Ah, mbona glasi safi? Basi akaenda kubadilisha glasi lingine. Basi akaletewa tena mara ya nne. Mshikaji ni kwamba anamtuma tu. Haya, ameweza kumletea tena. I say, hii hapa. Kalete maji ya baridi huko. Moja kwa moja aenda kuchukua maji ya baridi. Basi hii sasa ilimchosha kweli kweli Eno. Akaleta maji ya baridi. Haya, maji ya baridi haya hapa. Wewe usitaki maji ya baridi yaliyo ganda, nataka maji ya kawaida. Mbona hujakagua alafu unaniambia hivi? Kwa hiyo unabishana na mimi? Ah, kwa hiyo wewe unataka unitese tu, kumbe hutaki maji. Nani hataki maji? Hebu sikia, afu mtoto mzuri kama wewe. Unajua wewe ungekuwa unajiuza hata baa ingekuwa vizuri, unajua sana kuhudumia. Hauchoki. Hebu sikia, ungekuwa baa ngoja nikurushie hizi hela labda zitakutosha. Lakini siwezi kutembea na nyau kama wewe. Oya, lambwa kibao pale. Anataka kurudishia ngumi, akasema rudishie uone, afu utaona mimi nikoje. Mwana mimi ni anajeuri kinoma ise. Sasa huku mtaani tunakutana na Anita, anapokea simu kutoka kwa chief. Hey, chief, sikia, kila kitu kiko tayari, wewe ni kuja kumbeba tu. Yaani ni akilala tuma watu wako waje wambebe kwa sababu pesa suluhisha nipatia. Oya, Anita amepewa kibunda na ule mzee ili aweze kumwozesha Ana ise. Moja kwa moja akasema tayari nishakuwa tajiri. Watanitambua. Hello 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 hello. Sasa huku Sama yeye kuna kitu anakitafuta huku. Oya, anahangaika kutafuta kweli kweli, maana kuna ushahidi ambao unamhusu yeye kuhusu kuteka watoto wa kike auoni. Sasa akiwa anahangaika hangaika hapa, so mke wake anaingia bwana. Akauliza, mume wangu unatafuta nini? Sama akasema, kuna kitu natafuta. Alafu hivi unaweza ukaniambia kwa nini wewe unatembea na mwenyekiti? Hivi nimekuonya mara ngapi usitembee na mwenyekiti? Kumbe wewe hadi ukuzaa naye umezaa naye. Umezaa na mwenyekiti? Na kuuliza swali, wote kwa umezaa na mwenyekiti wewe? Muda huo bidada akabaki anapigwa na kitu kizito aisee. Hebu sikiliza, Lilian, unidakii ujauzito kumbe ulizaa na mtu mwingine. Nimegundua kila kitu. Huwezi ukanificha tena. Hivi niambie, kwa nini hutaki kunizalia watoto? Mimi sio nimekuoa wewe.
Sasa hiki kitu kiliumiza kweli Lilian. Lilian akasema kaa kimya. Hivi unakumbuka nilivyokudakia ujauzito ulikuwa unanipiga mimba ikatoka? Ulisababisha mtoto wangu akafariki. So ndio wewe hapo uliamua kuniulia mtoto wangu. Siwezi kukudakia tena ujauzito. Oh, unanipanda kichwani, ngoja nikuoneshe. Unioneshe, na mimi nimeshajipanga, na mimi nitakuonesha. Ah, kwa hiyo unataka tugombane? Ndio nataka tugombane. Wewe si ndio unataka tugombane? Leo hii auchomoi jino moja na mimi, lazima nikuoneshe hapa mpumbavu wewe. Ah, pumbavu. Ili anataka kumpiga akachomoa beto. Ehe, niambie unataka nikutoboe toboe masikio hayo? Oya, mwana Sama akakimbia zake. Oya, kwa mara ya kwanza bidada amekuwa ni gaidi kinoma. Amechoshwa na mambo ambayo mume wake anamfanyia kila siku, mateso, manyanyaso. Mzigo unatutupa huko kwa tajiri. Sasa anakuja hapa Bosilida anasema naona mna enjoy tu, mnafurahia, mnafikiri mmekuja kupumzika honeymoon hapa. Mama akasema, samahani bosi, nimekwambia nipikie chakula hujapika na unasema tumekuja kupumzika. Umemwona huyu? Huyu leo lazima tumuoneshe. Samahani madamu Hilda, sitorudia tena. Ah, utorudia eh? Pumbavu. Akamnasa kibao pale. Oya, hii ndio inakuwa mwisho wa hii part 3. Tukutane part 4. Part 4 itakuwaje? Tulia na mimi hapa DJ Panadol, zela kutuliza maumivu. Hii inaenda kwa jina la 7flix Recap. Kama ukitaka kutangaza akaunti yako kuikuza chapu ya YouTube, tutafute kupitia hii namba 0754211152. Bwana, tuambie unatazama filamu hii kutokea pande zipi? Oya, mimi nahisi hii tunaweza tukafika hadi pate 50 kwa sababu Lucy Kadri yuko makini kweli kweli mazee. Na ukitaka kuitazama full movie kutokea part 1 mpaka part 3, basi tumekokea kwenye description hapo, utaenda kuitazama kuanzia ya kwanza mpaka ya tatu. Oya, bye.
DJ Panadol, you got the magic touch. Kila tukiwa nawe we feel it so much. Unatuchukua filamu kwa filamu, unajenga hisia kwenye kila wimbo. Hii recap yako inabamba kinoma, unatupa vibe, tuna feel the drama. Your sound is so cinematic, yeah. Panadol kuset the mood, you're the best. Ooh, DJ Panadol, yeah. DJ Panadol.